There is power mighty in the blood. There is power. Bwana asifiwe sana. Leo wapendwa, nataka tuongee maneno machache machache sana, kwamba Mungu ameona kilio chako, Mungu amesikia maombi yako, atashuka leo akuokoe. Tuko pamoja? Haya, tufungue Biblia, Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 30. Twende. Yuko msomaji hapa, najua sana mambo haya. Najua nilijisahau kwamba nina mama watoto, nitaka kuendelea mwenyewe. Kumbe nina mpenzi hapa sasa. Si aibu kama haki yako ukaoa kwa halali ukamwita mkeo mpenzi. Sijui unanielewa? Sio changodoa alafu unamwita mpenzi. Malaya unamwita mpenzi. Hawa wana mpenzi hawa. Hawa yeye leo na wewe kesho nakimbia. Kama unazo atatulia, azitwange. Juzi juzi hapa nimesikia na mtoto wangu mmoja mahali fulani katika miji hii ya Tanzania, mwanangu kabisa katika miji ya Tanzania. Unajua alichofanya? Kachukua malaya kamleta nyumbani kwa mdogo wangu, mtoto wa mdogo wangu. Alipomleta pale, kakaa siku mbili tatu, akarudi nyumbani. Kurudi nyumbani, katafuta pick up, kabeba mizigo yote, huyo kahaba kapotea. Kijana anakuja analia, nimeibiwa nini? Magunia ngapi ya mpunga? Maana wako kijijini kule wanalima. Kafagia magunia ya mpunga, kafagia TV, kafagia sijui baiskeli, sijui nini zote, pakia, kaondoka. Kahaba huyo. Naona eh? Lakini ukioa mke, unajua mke na wanawake tofauti. Haya mama, wewe tusome kwanza. Ile somo ungekuja kesho jioni ndio kufundisha hapo. La ndoa iliyo safi. Tuko haya, tuachane hayo, hayo sio yetu leo. Leo tunasema Mungu anashuka. Tunasoma Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 31 mpaka wa 36. Karibu.
Ninawasalimu katika jina la Yesu. Matendo ya Mitume 7 mstari wa 31 mpaka 36. Musa alipouona akastaajabia maono yale, na alipokaribia ili atazame, sauti ya Bwana ikamjia, mimi ni Mungu wa baba zako, Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akatetemeka, asithubutu kutazama. Bwana akamwambia, vua viatu miguuni mwako, kwa maana mahali hapa unaposimama ni mahali patakatifu, ni nchi takatifu. Mstari wa 34. Yakini nimeona mateso ya watu wangu waliomo Misri, nimesikia kuugua kwao, nami nimeshuka niwatoe. Basi sasa nitakutuma mpaka Misri. Mstari wa 35. Musa huyo waliyemkataa wakisema, ni nani aliyekuweka kuwa mkuu na mwamuzi? Ndiye aliyetumwa na Mungu Kuwa mkuu na mkombozi kwa mkono wa yule malaika aliyemtokea katika kile kijiti. 36. Huyo ndiye aliyewatoa akifanya ajabu na ishara katika nchi ya Misri na katika bahari ya Shamu na katika jangwa muda wa miaka 40.
Bwana asifiwe. Hebu tuangalie tena kitabu cha Kutoka. Kutoka maana yake kuondoka. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8.
Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 na mstari wa 8. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Mstari wa 8. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mkono na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Bwana asifiwe. Kaka binti ya watu. Haleluya. Sikiliza maneno haya ya ajabu sana. Sisi binadamu anavyotupenda Mungu sivyo sisi tunavyofikiri. Upendo wa Mungu ni mkubwa mno kwako. Ukisoma kitabu hiki kutoka kitabu cha Mwanzo, utaona hata uumbaji wako tu ulikuwa tofauti na wanyama. Tena uumbaji wako, mbingu ilikaa kikao, wakasema hivi, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Sasa watu wengi wakiona hiyo sentence wanasema yeye Mungu alikaa sijui na malaika wake, oh sijui nini na nini. Hapana, Mungu ni nafsi tatu, na nafsi za Mungu tatu zote ni hai. Mungu ni mmoja. Kwa hiyo zile nafsi tatu zikakaa kwa tumfanye huyu kwa mfano wetu, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Tuko pamoja wapendwa? Dunia ikaendelea, dhambi zikaingia, yule adui akaingia, kamdanganya mama. Siku moja nilipokuwa na mama moja wa kizungu anaitwa Sister Davis, namkumbuka sana huyu mama. Mimi nilikuwa mchokozi wakati tunasoma, nilikuwa mchokozi, nikamwambia Sister, inaonekana wanawake nyinyi ni hatari sana, maana ndio mliokuwa kwanza kudanganywa. Si alidanganywa Eva? Yule sister, unajua alichojibu? Alijibu hivi, anasema wanawake ni wa kwanza kudanganywa, lakini wanaume ni wa kwanza kuwa wajinga. Nikamuuliza kwa nini sister? Akaniambia Mungu wakati anaagiza yale matunda ya mti wa katikati usile, alikuwa Adam peke yake. Hawa kaja mwishoni. Kwa nini hakumwambia? Kweli nilijiona sina thamani. Kwa nini hakumwambia? Nikajiona sina.
Ndiko hapo yule sister akaniimbia wimbo huu, akasema there is power mighty in the blood of Jesus. Kuna nguvu zaidi ndani ya damu ya Yesu. Ngoja niige kidogo, maana alikuwa ananifundisha. Tulikuwa tunaimba hivi. There is power mighty in the blood. There is power mighty in the blood of Jesus Christ. There is power mighty in the blood. There is power mighty in the blood. There is power mighty in the blood. There is power mighty in the blood of Jesus Christ. There is power mighty in the blood. Kuna nguvu zaidi damuni. Kuna nguvu zaidi damuni. Hakuna nguvu zaidi damuni mwake Yesu. Kuna nguvu zaidi Haleluya!
damuni.
Bwana asifiwe. Asante mke wangu kuja kunisaidia kuimba, maana nilikuwa nakauka mwenyewe. Ndugu yangu, alipoimba wimbo huu akaniambia, achana na mawazo ya kubagua mke na mume. Halafu akasema wote kwa sasa hivi twategemea nguvu ya damu ya Yesu Kristo peke yake. Umeipata? Sasa turudi katika habari hii ya Mungu kushuka. Mungu aliona dhiki ya wana wa Israeli. Mara nyingi wapendwa, ukisoma Biblia vizuri, dhambi ikiingia, kitu cha kwanza kujua mtu ana dhambi, nikwambie, ana kiburi. Yaani ni ishara ya kwanza. Ukijua huyu ameshaanguka kwenye wokovu, ni kiburi. Ishara ya pili, anadharau. Na ishara ya tatu ndio utagundua ule mwereka wake wa dhambi umeanzia wapi. Kama ni mzinzi, kama ni mgomvi, kama ni mkorofi, sasa yale matunda yake ndio yataanza kuonekana. Tuko pamoja eh? Sasa wana wa Israeli walikuwa wanamdharau Mungu kwa kitendo kimoja tu. Ukisema Israel ni yale makabila 12 au watu 12 waliokuwa wamezaliwa na Yakobo, ndio hawa wanaitwa Israeli. Ijapokuwa Yesu alipokuja akamwaga damu akatuchukua na sisi, kwamba na sisi tunaitwa Israeli wa roho. Mwilini kwako hapo wewe ni Meru pure, lakini rohoni ni Mwisraeli 100% kama umeokoka. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo hawa Waisraeli walikosea, walitenda kitendo kimoja, kumchukua mdogo wao wa mwisho anaitwa Yusuf, wakamuuza Misri kwa sababu ya wivu. Na hakuna dhambi inawaangusha wengi sasa hivi ni wivu. Kwa mfano hapa vijana wangu wameimba wawili tu na nyimbo ikachangamka mpaka mimi karibu nisimame. Mama alisimama. Sasa wengine huko wameshanuna, badala ya kuwaombea wasonge mbele, Wao wataanza kusema wanajifanya, wanajipendekeza. Mchungaji hapa aliposema wengine bwana wakuja, mwambie hao ndio washirika wako. Mshirika wa kweli anaenda na mchungaji wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini ukiona mshirika mchungaji wake anasema tufanye hivi, yeye anageuza mgongo, huyu sio wa kwako. Yupo tu pale anaongeza namba. Omba Mungu sana akusaidia mbadilishe. Niachane na hao, turudi kwa wana wa Israeli. Wakamuuza mdogo wao, lakini Biblia imenibariki kwamba yule mdogo wao alikuwa anakwenda, Biblia inasema Mungu alikuwa pamoja naye. Alipofika kule wakamuuza kwa mkuu wa gereza. Walipomuuza kwa mkuu wa gereza, mkuu wa gereza akamfanya house boy, boy wa ndani. Lakini kwa sababu mle ndani mna mwanamke, kamtamani. Nilijiuliza sana, huyu mwanamke kwa nini amtamani Yusuf? Kwa nini? Kaolewa na mtu mkubwa, mkuu wa gereza, manyota imetapakaa kote huko. Hata na lile kofia lake lile linakuwaga na ungo hivi, maana ni mkuu. Halafu katafuta ka house boy kwa kupiga deki. Huyu mama alikuwa wa ajabu. Lakini alichotafuta sio Yusufu. Alichotafuta ni kile kilichomo ndani ya Yusufu, kumuonelea Mungu ili amtese zaidi. Lakini katika kijana alikuitwa mara mbili, fanya hivi na mimi. Kijana alikuwa na msimamo. Nampenda Yusuf. Alijibu kwa mkato, nimkoseje Bwana Mungu wangu nitende jambo hili? Nimkoseje? Yusuf akakimbia. Kukimbia mara nyingi dhambi huzaa dhambi. Sijui kama una habari hiyo. Dhambi huzaa dhambi. Alipokimbia yule mama akanyang'anya shuka, kamshtaki tena kwa mume wake kwa uongo. Kwa hiyo mume wake akamtia gerezani. Kumbe ni njia ya safari yake ya kuwa waziri mkuu wa Misri. Ni mara ngapi wewe unawadharau watumishi wa Mungu? Ni mara ngapi? Mara nyingi tu. Mimi nimeshaona mwenyewe. Mimi mwenyewe. Nilikuwa nadharauliwa sana. Lakini mimi ukidharauliwa namkumbuka Yusufu. Ukinenena vibaya namkumbuka Yusufu. Nikiona dharau zako zinazidi nakaa pembeni na kuacha, mimi naenda na Yesu. Bwana asifiwe sana. Sasa dharau zilipozidi, yule Yusufu kule akapata kuwa waziri mkuu. Hao waliomdharau njaa ikaingia, uza kwao tabu, shida ikaingia, ilibidi wamtafute. Wakamtafuta, na mtoto wa watu hana hila, hakulipa kisasi. Ndio kawimbo walioimba vijana wangu wawili hapo, msamehe, samehe, samehe. Mpaka hata mimi nikaanza kuomba hapa, nisamehe mimi Mungu. Kawimbo kazuri kale. Kama unajua neno lile la msamaha, alilifanya Yusufu, akawasamehe ndugu zake. Kwa kifupi, maana historia ni ndefu kidogo. Akawasamehe ndugu zake, ndugu zake akawaleta tena, wakakaa katika nchi ya Misri. Baadaye akaondoka, akakafa Farao aliyemjua Yusufu, akaja mtawala mwingine. Huyo Farao ambayo hakumjua Yusufu Alipoona Waisraeli wamezaliana sana katika nchi ya Misri, aliingia na hofu. Hofu yake ya kwanza kwamba wanaweza wakampindua, maana wana akili sana hao watu. Mtu akiwa na Mungu ana akili. Nakwambia kweli, mtu aliyokuwa na Mungu asome asisome, kama Roho Mtakatifu yuko ndani yake kikweli kweli, halafu akatulia na Mungu, Mungu anampa akili kuliko. Unasema mchungaji anapata, soma Biblia mwenyewe. Maana siku hizi watu wanahesabu vyeti, madigrii nini, soma utakusanya makaratasi ya watu. Ya madigrii ni kweli ni vizuri, soma sana, na mimi napenda usome, lakini utakusanya makaratasi lundo badala ya kutafuta hekima ya Mungu. Niambie, Selemani aliomba hekima, ajue jinsi ya kuingia na kutoka, alisoma wapi? Niambie, Daudi alikuwa anachunga kondoo za Wameru, si mchungaji yule wa kondoo, alikuwa anachunga kondoo za Wameru. Nakumbuka kondoo kwa sababu alinipaga kondoo hapa kanisani hapo, na yule kondoo bado anazaa na kula mpaka kesho. Ajabu. Bwana asifiwe sana. Lakini alipiga Goliati, alienda darasa la 8. Sisemi msisome, msimkawa wajinga tena. Kasema mhubiri alituambia kusoma. Soma uwe na Mungu ndani. Ukisoma ukiwa na Mungu ndani utakuwa kama Paulo. Maana Biblia inaweka watu wote wasomi na wasiosoma. Wamo kwenye Biblia huko. Unaona? Katika imani msomi ambaye hakwenda shule mpaka akawa mkuu wa kanisa likaenea dunia nzima hakusoma, Petro. Na wengine kaburi lake wanalichunga mpaka kesho. Wanafanya za utalii. Wewe kwako atachunga nani? Yaani ukiwa na Mungu mpendwa si mchezo. Haleluya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakazaliana kule Misri. Yule mfalme ambaye hakumjua Mungu na hakumjua Yusuf, Biblia inasema yeye akaanza kuwatesa wana wa Israeli. Akaanza kuwabebesha mawe mazito. Wakaanza kujenga mapyramids yako mpaka leo kule. Kwa hiyo maana yake hao jamaa waliteseka sana. Lakini wakati wanateseka walikuwa na siri hii moja, kumuomba Mungu. Bebesha mawe, anapandisha. Akirudi nyumbani, Yehova yule Mungu wa baba zetu, uko wapi wewe? Mbona umetuacha? Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, uko wapi Mungu wa baba zetu? Wengine wanasema kuomba kukumbuka Mungu wa Ibrahim au Mungu wa Isaka au Mungu wa Yakobo ni makosa. Sema Mungu wangu, kama hayupo. Unajua vitu vingine ni kupotesha potesha tu. Mungu wangu, siku dhambi zimezidi, Mungu huna. Halafu watu tuombe kwa ajili ya Mungu wako. Aka mimi najikatalia. Naomba ile historia iliyoandikwa. Haleluya. Kwa hiyo wakati wanaomba, Biblia ndio ikatudhamini. Hiyo kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8. Mungu akashuka akamtuma Musa. Musa mwenyewe naye alizaliwa kiajabu ajabu tu. Ukiangalia sana, ukisoma historia utafikiri kama mtoto wa Chagudo, kumbe ni mtoto wa kuhani mkuu. Kwa nini? Wakati yule mfalme wa Misri aliagiza watoto wa kwanza wote wauawe wa kiume, kwa sababu alijua ya kwamba hawa wakiwepo watampindua. Kumbe kawaonea maskini, kaacha wanawake. Alipoacha wanawake ndio watoto wamejaa.
Maana yake mwanamke mmoja kwa enzi ile ya zamani, sio leo, anaweza akazaa mwanamume mmoja na wanawake 10, wote na wapo watoto wawili wawili, watatu watatu. Utafanyaje? Kwa hiyo alikosea tu, pepo lilimdanganya, na wakazaliana tena, wanaendelea. Ndio akatokea Musa, mtoto wa kuhani mkuu. Sasa ilipotokea ikaonekana kwamba huyu mtoto atauawa, mtoto kazuri, mama akatengeneza kisafina akakiweka kwenye maji, kimewekwa na lami na ncha majani. Lakini kwa sababu ni mpango wa Mungu, mtoto mfalme alikaona, alipokaona akaona kazuri, anaenda kuoga, akasema la, hiyo neema nitaiacha. Nakachukua na kapeleka kwa baba, kapeleka kwa baba, sio tumlee kama mjukuu, alafu au mtoto wako. Basi akawa mtoto wake. Mambo yakaendelea. Kumbe aliandaliwa kwa ajili ya maombi ya wana wa Israeli. Ombeni wana wa Mungu. Dunia inawayawaya, Isaya anasema sura 24, inayumba yumba wala haitainuka tena kwa sababu ya mzigo wa dhambi zake. Dunia imejaa uovu. Leo tunaweza kuzungumza habari za wokovu, lakini bado mwingine anadharau, kama alivyodharau Yusufu, kama anavyodharau mtumishi wako. Hawa walokole hawa ni wanapiga piga kelele tu, hawa walokole hao. Dharau hiyo. Kumbe hawajui hawa ndio wanaifanya Mungu aitunze Tanzania, atunze dunia. Kwa nini? Kwa sababu Mungu husikia kilio chao. Tunaona hapa masa wanalialia usiku na mchana, wanalialia. Jamani, mimi kidogo akili yangu si mzuri, wanisamee tu. Mimi mara nyingi watu wakianza kushambulia watu ambao wanamlilia Mungu, najisikia vibaya sana. Mmoja akasema, unajua hii sheria ya mazingira, sheria ya mazingira ni ya wanyama pori. Sasa mnatuletea watu wazima na akili zetu. Haya bwana, niachane na huko, niwaachie wenyewe wasome. Mimi ninalojua ni kuhubiri neno la Mungu. Bwana asifiwe. Nahubiri neno la Mungu kusudi uwe na amani. Nahubiri neno la Mungu kusudi uwe mtulivu. Nahubiri neno la Mungu kusudi uwe mchapa kazi wa kweli aliyeaminika. Sio, unanielewa? Hivyo hawa wana wa Israeli baada ya mizigo hiyo wakaomba. Ndipo Mungu akasema maneno matatu katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8. Akasema, kwanza, nimeona kilio chao. Pili, nimesikia maombi yao. Tatu, nimeshuka ili niwaokoe. Haleluya! Maneno haya akazungumza na Musa kwenye kijiti kinawaka moto. Tatizo la wanadamu, kile kijiti kingekuwa mpaka leo watu wangeenda kuabudu pale. Maana wako watu mpaka sasa hivi wanaabudu miti. Wanaichukua hapo hapo. Si kama kwenye kijiti alitokea, na wao wanatafuta limti lao kwamba atatokea hapo. Dunia, mwanadamu ni wa ajabu kweli. Bwana apewe sifa, Bwana apewe sifa. Sikiliza, huyo huyo Mungu aliyeshuka kwa ajili ya kuokoa wana wa Israeli awapeleke katika nchi ya Kanaan, ndio huyo huyo tunayemsema hapa leo, si mwingine. Amekuja ili akuondoe katika mateso yako. Inawezekana umelia siku nyingi, na mtu mmoja anasema maombi ya kulia bwana ni pepo. Naambia wewe ana shida.
Huyu ana shida. Mnisikilize vizuri, huyu ana shida. Israeli walilia mpaka Mungu akashuka. Halafu wewe unasema kulia ni pepo. Wapi na wapi? Vitu vile tofauti. Waisraeli wakalia Misri, wakaomba, Mungu akaona kilio chao. Na kwa taarifa yako, hata mbinguni Mungu ameshaandaa kitambaa cha kufuta machozi. Kataa kulia alafu uje uone kule mbinguni wenzako wanafutwa machozi, sijui kama utafutwa au utaenda kuogelea kule kwenye ziwa, maana wanasema ni ziwa la moto. Sijui umewahi kuliona, mimi nimeona. Kuna siku moja nilipookoka tu Mungu akanionyesha yote hiyo. Kule watu wapo wanalia, moshi wake ni kama ule wa gesi ambao hauonekani kwa macho haya. Halafu watu wenyewe wanaogelea, utafikiri ndege, hawafi kule mbinguni. Sio mbinguni. Huyu adui huyu kakamata ulimi. Sio mbinguni, ni kule Jehena. Watu wanaogelea hivi kwenye moto, moto mweusi. Ni hatari. Sio jambo la kufanyia lile mama, si jambo la kucheka, si jambo la kudharau, ni hatari. Zamani wakati nasoma, mimi nilisoma shule za mission, nawafahamu, lakini nikisema mission nawafahamu mimi. Ndio maana watu wakiniambia mission mission, mimi naonaga haya sijui ndio ule ule au mwingine, na nyamaza. Nilisoma shule ya mission. Wakati nasoma ile shule nilikuwa na mwalimu mmoja mzungu, aliwekaga ndevu mpaka hapo, akawa anatuonya dhiki, akasema, watoto angalieni, dhiki ya jehanamu inazidi ya traktori. Ukikanyagwa na traktori, haya matrekta yenu haya. Alituonya hivi kwa sababu tulienda kata kuni tulipokuwa boarding, tukaenda kata kuni, na sasa kijana mwenzetu mmoja akacheza hapa kwenye tairi, akazunguka likamkanyaga, likamlalia. Sasa anaonya kwa sema maumivu aliyopata huyu kwa ajili ya hiyo traktori. Yeye aliita traktori kwa sababu wale ni wazungu wale mliojua wenyewe zamani, kwamba ni hatari kuliko huo. Sasa kaona onya traktori, motorkari, mashine, hatari, watoto ogopa. Alafu ndo kageuka, ogopa zaidi jehanamu ni hatari. Tuko pamoja wapendwa? Nasema ni hatari kwa sababu ni hatari kweli. Kama Biblia inasema ni hatari, ni hatari kweli. Kwa hiyo Mungu alipoona kilio cha wale, akasema nimekiona kilio chao. Hakusema nimekiona kicheko chao. Unajua kuna watu wengine kazi yao kucheka wenzao tu, kazi yao kudharau tu. Na mimi nasema hata mtumishi wa Mungu mwenzangu, kama dharau imekuzidi, si wa Mungu, una tatizo. Una tatizo. Unahitaji kumtafuta Mungu. Na nikikuona mtumishi mwenzangu, neema yako yote ni mimi. Mimi nikisema mara moja inatokea na wasiwasi na wewe. Kwa sababu tunaye Mungu aitwaye Mungu. Yeye akaona kilio chao. Yeye akaona, akasikia maombi yao. Yeye akashuka ili awaokoe, awapeleke katika nchi ya Kanaani. Leo tunafanya nini? Leo Bwana anakuja, ameshuka Ili akuokoe uelekee katika nchi ya mbingu, si ya dunia hii, ukapokee raha ya milele. Na kijana wangu mmoja alikuwa mgonjwa sana, na mpaka jana alikuwa namtafuta niongee naye, yuko India anatibiwa. Wakamfuata jamaa wakamwambia, wewe bwana, ugonjwa wako huu unatakiwa utoe 450,000 ili tukuombee. Hao ni wale jamaa waliopigwa marufuku, walikuwa waganga wa kienyeji wakapigwa marufuku kwa sababu wana ramli chonganishi. Sasa wanajigeuza, wanachukua Biblia alafu wana majina yao, wanachukua yale majina ambayo wateule wengi waliyaacha, mitume, manabii na kadhalika, wanajua wenyewe, lakini mimi sisemi kama ni wote, ila baadhi yao. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Akamjia mganga mmoja wa kienyeji, tupe 450,000, tuko tayari kuombea. Alafu anatingisha na limu hili na bonge la mama, yaani kumsisimua. Yule mshirika wangu yule nampenda kwa sababu hapapatiki ovyo. Nilipofika akasema, mchungaji, walikuja wakasema sikuwajibu. Kwambia kwa nini? Kasema sasa ipo faida gani kwangu mimi nipone ugonjwa wa mwilini na halafu niende jehanamu? Kuna faida gani? Ni vema nikae na Mungu aliyo hai hata kwa mateso hayo, kwa sababu mimi si wa kwanza. Aliteseka Ayubu, mimi si wa kwanza. Unajua ndugu zangu, niwaambie kitu. Nilisema simama na Mungu. Mimi mwenyewe hapa nilipo hapa sioni hata sura zenu. Bwana amefunika macho. Na nilimsihi sana niponye. Mpaka wahubiri wale wakubwa wakubwa wameyakamata haya macho na kuyaombea. Yamegoma. Sasa nikamuuliza Bwana, kwa nini yamegoma? Majibu ni matatu. Ukiona mengi ya dunia utaniacha. Yapi? Fedha. Yapi? Mabonge ya wamama. Si hapo. Lakini sasa hivi hata ukijipitisha paka, akili yangu yote inarudi kwa huyo huyo. Unajua kuna mambo yanatokea, halafu wengi wakasema kama ana Mungu kwa nini haoni? Nikamwambia mimi sishiriki ujinga wako, maana nimesoma kwenye Biblia waliokuwa na baraka zenye nguvu mpaka leo wengine tunawasema walikuwa hawaoni. Unasema wapi mchungaji? Soma Biblia yako. Lilikuwepo mzee mmoja linaitwa Eli. Ndani ya hekalu alikuwepo kijana mwenye macho tena lenye ujuzi wa kutosha, lakini hakujua kuongea na Mungu. Unaweza kuwa na magari, unaweza kuwa na majumba, lakini hujui misemo ya Mungu. Unaona? Mungu alimwita Samuel, Samuel. Hakuelewa, kakimbia kwa Eli. Eli akamfundisha. Alipomfundisha akajua namna ya kuongea na Mungu, Mungu akasema naye. Eli alikuwa haoni, Biblia inasema macho yake yalikuwa mazito. Mwingine anaitwa Isaka aliyempapasa Yakobo. Malaika ni ya Yakobo, lakini anasema malaika ni ya Esau, lakini Sauti ni Yakobo, hakuwa kipofu. Sasa mimi nina shida gani? Sikilizeni niwabariki. Haleluya. Maana nayasema haya kwa sababu wapo wanaopita pita kwenye injili potofu. Si kwanza nyinyi mnasema atawaombea yeye mpoa mwenyewe, mbona haoni? Mwambie kwenda. Sisi tunamsikiliza Mungu anasema nini. Haleluya. Kwa hiyo Yakobo nani akambariki Yakobo. Yakobo ndiyo Israeli inavuma mpaka leo. Watatu Simoni ndani ya hekalu. Kama unasoma Biblia, ilikuwepo lizee moja la nguvu, alafu halioni, lakini linakaa hekaluni, linamngoja Yesu. Yesu akaletwa hekaluni. Alipofika pale hekaluni akamkuta lizee akambariki. Kumshika hivi tu wala hamuoni, lakini utakuta anasemaje? Namshukuru Mungu, nimemwona Masihi, yeye ambaye aliyetarajiwa na watu wengi. Sasa mtumwa wako aende kwa amani, lakini siendi kwa amani, bado ahubiri. Haleluya! Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Nirudi kwenye neno. Mungu akashuka. Alisema maneno yale matatu, ashuke. Leo anashuka kwa jina la Yesu Kristo. Tuko pamoja? Yesu Kristo ametuleta hapa si kwa bahati mbaya. Ametuleta hapa, kuna mtu anataka kubarikiwa leo. Ametuleta hapa, kuna mtu anataka kuinuliwa leo. Ametuleta hapa, kuna mtu anataka kuponywa leo.
Amen.
Ametuleta hapa, kuna mtu anataka leo ndoa yake iwe salama.
Amen.
Ametuleta hapa leo, huyo mtu, huyo Mungu anataka ya kwamba kuna kijana kila akifanya mitihani anaanguka, au anataka apate ushindi.
Amen.
Ametuleta hapa kwa sababu Biblia inasema hakutakuwa na tasa kwenu.
Amen.
Kuna watu bado hawajapata watoto. Sasa tumeletwa sisi. Mungu amesikia kilio chako. Mungu ameona machozi yako. Mungu ameshuka leo ili akuokoe. Haleluya! Achana na maneno ya huko. Kwa mbona mwenyewe, mbona mwenyewe. Yao walimsemaga hata Yesu pale msalabani. Ndio maana nilikwambia kuna mambo haya matatu ukitaka kujua mtu hajaokoka. La kwanza kiburi, la pili dharau, la tatu dhambi yake ndio inaonekana. Kuna mtu mmoja pale msalabani naye tumia dharau ile kumdharau Yesu. Wewe si yule Yesu unajiita mwana wa Mungu, unaijiita, sio kwamba anaitwa. Umesikia vizuri? Yule mtu jina lake anaitwa Damako. Upande wa pili alikuwa mwingine anaitwa Dismas. Unasema nimesoma hapa haya kwenye hizi theology za Pentecost wewe haya. Haya unakwenda kwenye theolojia za dini kubwa. Haleluya! Umenisikiliza? Lakini Dismas alipomwangalia Yesu hakutumia dharau. Alijua ameshuka ili atuokoe. Akamwambia, wewe mbona unamkemea huyu? Wewe na mimi wote tumefanya dhambi. Hiyo ni sura ya toba. Lakini huyo amefanya nini? Biblia ikasema kwamba yule Dismas akageuka saa hiyo hiyo akasema, ee Yesu unikumbuke. Nampenda Yesu wapendwa. Yesu saa hiyo hiyo amesahau taji ya miiba kichwani, Amesahau mijeledi mgongoni, amesahau misumari mkononi, amesahau misumari miguuni. Akasema, leo hii nitakuwa pamoja nawe peponi. Haleluya, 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 haleluya. Leo hii Yesu anakuhitaji. Leo hii atakuokoa. Leo hii atakuponya. Leo hii ameshuka kwa ajili yako. Leo hii amekuja kwa ajili yako. Leo hii Yesu Kristo yupo kwa ajili ya ndoa yako. Leo hii Yesu Kristo yupo kwa ajili ya shamba lako. Leo hii Yesu Kristo yupo kwa ajili ya nyumba yako. Leo hii Yesu kwa ajili ya watoto wako yupo. Simama njoo tuombe. Inuka. Leo hii Yesu yuko hapa. Ndio maana amekuja. Leo hii anakuja ili akuokoe. Leo hii